Unaangalia JKU Habari Zanzibar.
JKU chimbuko lake lilikoanzia kambi za vijana. JKU chimbuko lake lilikoanzia kambi za vijana.
Tatu tatu
3 3 65.
Mzee Karume.
Mzee Karume aliwakusanya.
Tatu tatu
3 3 65.
Mzee Karume.
Mzee Karume aliwakusanya.
Mpenzi mtazamaji wa JKU Habari, ikiwa ile siku ya sikukuu ya wakulima inakaribia, leo tupo katika viwanja vya maonyesho Dole, wilaya ya Magharibi A Unguja, na tumsikilize katibu wa maonyesho kutoka JKU Luteni Kanali Ramadhan Ali Hassan anazungumziaje kuhusu maonyesho haya ya mwaka 2025.
Naitwa Luteni Kanali Ramadhan Ali Hassan, kwa ofisi ni msaidizi mkuu wa idara ya uchumi na uzalishaji, lakini katika maonesho ni katibu wa maonesho ya JKU, pia mratibu mkuu wa maonesho kwa upande wa JKU. Kwa mwaka wa 2025 JKU imejiandaa vizuri kwa kuwaelimisha wakulima njia tofauti tofauti za mifugo, kilimo, maliasili. Yaani tumechanganya idara ya kilimo yote. Kwa hiyo wananchi waanze kujiandaa kuja kuangalia JKU tunafanya nini. Kwa upande wa mifugo tutakuwa na mifugo ya samaki ambao watafugwa katika vizimba. Kwa hiyo wale ambao wanafuga samaki au wavuvi wana uwezo wa kufuga samaki katika bahari. Tutafundisha namna ya vizimba ambavyo vinatumika katika ufugaji wa samaki wakiwa baharini, au kwa wale wenzetu wa Tanzania bara hata kwenye maziwa wanaweza kufuga samaki kwa njia hizo. Pia katika mifugo hiyo hiyo tutakuwa na mifugo ya ng'ombe, ng'ombe wa kisasa ambao wanatoa maziwa mengi, kwa hiyo watakuwepo. Lakini vile vile kwa upande huo wa mifugo tutakuwa na kuku wa mayai, tutakuwa na kuku wa nyama, tutakuwa na mabata. JKU imejiandaa vizuri kwa kuwafundisha wananchi ili waondokane na umaskini. Lakini kwa upande wa kilimo tumejiandaa kuwafundisha wananchi au wakulima njia tofauti ambazo wanaweza kulima bila na kuondokana na umaskini. Kwa hiyo si wale wa vijijini tu ambao watakuwa wanalima, lakini tunawafundisha hata wale ambao wanaishi mitaa ya mjini kwamba na wao pia wana uwezo wa kulima hata wakiwa hawana ardhi. Ardhi ni ya kutengenezwa, kwa hiyo tutawapa uwezo wa kutengeneza ardhi na kulima wakiwa mijini, hata wawe kwenye barabara za lami, wao wana uwezo wa kulima. Kwa hiyo wananchi waje watuangalie JKU, waje wapate elimu kutoka JKU na waje kutafuta ili kujikomboa na umaskini. Pia katika kilimo hicho hicho tutakuwa na kilimo cha kawaida, yani kile ambacho tumekizoea, tusisahau ambako tumetoka, lakini kuna wanaita urban agriculture itakuwepo, na vile kile kilimo cha mashamba ya kawaida pia itakuwepo. Tukiachana na mambo ya kilimo, tutakuwa kuna shamba la madawa. Wananchi wanaumia kwa kutumia pesa nyingi, matibabu ya watoto, matibabu ya wenyewe watu wazima, lakini JKU mara hii imesema kwamba kuna wananchi, kuna madawa wanayakalia, lakini hawajui tu kwamba dawa hili jani hili ambalo nimekalia linaweza kunitibu kwa kitu gani. Kwa hiyo JKU itaelimisha wananchi mpaka zile njia tofauti za kujitibu katika mazingira ya nyumbani. Pia JKU imejiandaa kwenye mambo ya maakuli. Tutakuwa na Chakula, vyakula vya aina tofauti, tutakuwa na vyakula vikavu, tutakuwa na mambo ya supu, tutakuwa na mambo ya biriani. Hivyo vyote vyakula hivyo vyote vitapatikana katika maeneo yetu au kwenye banda letu la Jeshi la Kujenga Uchumi. Tutakuwa na vyakula vya asili ambavyo wazee wetu walikuwa wanavitumia hapo nyuma bila, na wanapokula vyakula hivyo vinaondoshea maradhi na kila kitu, wanakuwa wako vizuri kiafya kwa kula vyakula hivyo. Kwa hiyo uasili ule JKU unasema tunataka tuurejeshe tena. Kutakuwa na mabobwe, manda, kutakuwa na makopa kwa wale watu wa kusini wenzangu, mseto wa choroko. Hayo yote yatakuwa yanapatikana kwa wale ambao watakuwa wanapenda kula watakula, na wale ambao wanapenda kujua namna gani vinatayarishwa hivyo vitu pia wataelimishwa namna ya kuviandaa. Lakini tukiingia katika uchumi wa buluu, JKU sasa hivi tunao wataalamu ambao wana uwezo wa kutengeneza boti zile za fiber. Kwa hiyo tutakuwa na fiber ambazo tumezitengeneza sisi wenyewe, lakini tutakuwa na samaki wa mapambo ambayo pia tunawafundishia vijana wetu namna gani tunaweza kufuga samaki wa mapambo na hata hawa ambao si wa mapambo katika Jeshi la Kujenga Uchumi, ili vijana hao wakiondoka ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi wanajua kila ambacho kinafanywa na Jeshi la Kujenga Uchumi, na pia wanajua Serikali ya Mapinduzi Zanzibar nini inataka. Kwa hiyo wananchi, nawaambia tena, njoni katika mabanda yetu ya Jeshi la Kujenga Uchumi ili muone au mjionee na mchukue kile ambacho tumekuandalieni kuja kukiona, na imani kwamba mtakapokuja mtatanua wigo wa maisha yenu kwa kuona kilimo, vilimo vya aina tofauti, ufugaji wa aina tofauti na kila ambacho hamkijui. Isitoshe, tutakuwa na hospitali yetu ambayo tutapima vitu mbalimbali, magonjwa mbalimbali, sukari tutakuwa tunapima hapa, magonjwa ya kina mama baadhi yao tutakuwa tunayo hapa na kuyatolea elimu. Kwa hiyo madaktari wetu ambao wako vizuri nao pia tutakuwa nao ili kuwajenga wananchi, sio walime tu, lakini pia wakitaka kujitibu wajue namna gani wanajitibu. Kwa hiyo nasema tena, natoa wito kwa wananchi. Sisi Jeshi la Kujenga Uchumi, serikali imetutaka tuwe karibu na vijana wetu. Kwa hiyo wananchi wa Zanzibar, wananchi wa Tanzania, nawaambia kwamba watuletee vijana wao ili tuwanyooshe au tuwatengeneze katika mazingira ya kuweza kujitegemea bila kutegemea ajira ya sehemu nyingine yoyote. Tunao uwezo wa kufanya hivyo na tunafanya hivyo na tushafanya hivyo. Kwa hiyo wananchi, natoa wito kwamba watuletee au vijana, watushajishie vijana waje ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi ili wapate elimu ya kujijenga kiuchumi. Vile vile Jeshi la Kujenga Uchumi, kwa vile jeshi letu sio kwamba ni jeshi la kulima tu na mambo mengine, lakini yale mambo yetu yapo kama kawaida. Patakuwa na burudani za ngoma za asili, patakuwa na burudani za ngoma za taarab, lakini patakuwa na yale mambo ambayo tunayapenda zaidi. Kidumba msikije mkakisahau kipo na tutaendelea nacho. Njoni mfurahi baada ya kutizama maonesho ya kilimo, lakini mtakuja na kupata burudani ambayo itakuwezesha wewe na mwanao au na mjukuu wako ili kuja kufurahi. Njoni mfurahi ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi, njoni musome ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Karibuni sana na tunakutakieni mjio mwema wa maonesho ya Nane Nane mwaka 2025.
Kama mlivyomsikia Luteni Kanali Ramadhan Ali Hassan akizungumzia jinsi alivyojipanga na maonyesho ya mwaka 2025. Mwananchi usikose kuja kujionea mambo mbalimbali yaliyopatikana katika Jeshi la Kujenga Uchumi Kama mambo ya kilimo, ufugaji, uvuvi, sanaa, yani vitu vyote hivi vinapatikana katika siku hizo za maonyesho kupitia Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare kupitia channel yetu ya JKU Habari. Ulikuwa nami mtangazaji wako Fatma Osman Salu kutoka JK Channel za JKU Habari.